Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yote ya kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, nipo na Master Code. Master, uko vizuri?
Oya, niko fresh kabisa.
Uko sawa sawa?
Eh bwana, niko fresh kabisa.
Mji umechangamka kweli kweli.
Mji umechangamka. Tupo na Rio Ferdinand, fundi wa mpira.
Ugeni mzito.
Ugeni mzito. Kwa hiyo vizuri sana. Naona Mheshimiwa Waziri wa Michezo Paul Makonda ameamua kuchangamsha mji, na nilichopenda zaidi Ferdinand kasema lile goli la Chama ni goli moja zuri sana ambalo hata Ulaya mara chache sana wachezaji kama wao wanafunga. Kwa hiyo tumetangaza lile goli kwa ukubwa. Kwa hiyo hata Tanzania pia imeweza kufahamika kwa kupitia goli la Chama.
Msemaji wako Ali Shabani Kamwe kupitia katika ukurasa wake wa Instagram baada ya mtangazaji kutoka Clouds kumuuliza Leo Fernandez, ameshuka na ujumbe wake pale, amesema bwana, watakaopata bahati ya kuzungumza naye waende na ajenda ya kitaifa. Wewe kama shabiki wa Young Africans hapa umeelewa nini?
Hamna, huwezi kumpangia mwandishi kuuliza. Yule ni mtu wa michezo, kwa hiyo inatakiwa aulizwe issue ambazo zinahusiana na masuala ya michezo. Huwezi kumface yule aulize kwenye engo ambayo unataka wewe. Inatakiwa yani mwandishi ana taaluma yake aulize kitu ambacho yeye anataka kukiuliza kwa ajili ya faida ya nchi. So yani yeye asipange waandishi waulize nini kwa maslahi yake binafsi, hapana. Nimependa Minali ameuliza swali zuri, swali ambalo Chama ametambulika kidunia, Simba imetambulika kidunia na mpira wetu pia, kwa sababu Simba ndio timu ambayo giant ya Tanzania, unaelewa. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia pale Yanga, Rio hawezi kujua Yanga, anajua Simba, anamjua Chama, vitu vya namna hiyo.
Wazee wamepanic lakini.
Yeah. Lazima wapanike kwa sababu timu yetu si ndogo, timu yetu bado ni underdog, yani kwa hiyo huwezi kuitaja mbele ya Rio Ferdinand. Yani ukiwa na mchezaji mkubwa wa kimataifa, taja timu kubwa kubwa ambazo ukiweza kumuuliza maswali ana uwezo wa kujibu kwa confidence, lakini ukimuuliza kuhusu Yanga, kuhusu Azam au timu nyingine ambayo haifahamiki kidunia, unamwacha njia panda. So nimependa maswali ambayo Minali anauliza. Yeah.
Watu wanasema Minali alipeleka ushabiki mbele.
Hajapeleka ushabiki mbele. Ndio timu ambayo inazungumzika na ndio timu ambayo inafanya vizuri na ndio timu pekee ambayo yenye wachezaji quality. Sasa utamuuliza kuhusu Depu, utamuuliza kuhusu Buba, yaani unaanzia wapi? So maswali ni mazuri sana, nimependa kiukweli.
Umependa, unawaambia nini sasa baadhi ya mashabiki wenzio?
Waache ushabiki ambao hauna tija kwenye nchi yetu. Tu support AFCON sawa, ndo mashindano makubwa ambayo yanakuja very soon, lakini pia bila AFCON lazima tuzungumze kwanza vilabu ambavyo vipo, unaelewa?
Wanasema ajenda kubwa ni AFCON, Master Code.
Kwa sababu vilabu ndio ambavyo vimefanya AFCON ilete Tanzania. So maswali ambayo yanaulizwa ni makubwa na ni mazuri, yanafaa kuendelea kuuliza maswali yale yale. Yeah.
Master Code, Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea, bado hatujatamatisha, michezo kadhaa imebakia ili mradi kwenda kumaliza msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kesho mnyama Simba anashuka dimbani kutafuta alama tatu muhimu mbele ya Coastal Union. Mnyama Simba anakuwa ugenini bwana.
Simba ipo ugenini, lakini Simba bwana akicheza hana ugenini na nyumbani, popote Simba anabonda. Kwa namna ambavyo Simba amejipata, namna wachezaji wake walivyo, confidence, utayari, fitness, naona kabisa Simba akienda kushinda hiyo game yao dhidi ya Coast. Kibarua cha sisi Yanga basi ndio tuna kazi ngumu. Najua kila mtu anataka kufunga, Mwamnyeto anataka afunge. Kwa hiyo ni ngumu sana timu yetu kuweza kuipa asilimia za kubeba ubingwa kwa sababu timu yetu ni ya kuungaunga sana, haieleweki. So tuendelee kuwa na subira, inawezekana tukachukua ubingwa, lakini naona asilimia sisi Yanga kuchukua ubingwa ni chache sana kuliko ambavyo Simba wamejikita kwenye hayo mashindano ya ligi kuu.
Hapo umemzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, maneno yalikuwa ni mengi hapa katikati bwana.
Bakari Nondo Mwamnyeto hajafanya kitu kibaya sana, lakini kwa sababu mashabiki wengi wa Yanga hawajui mpira ndio wamemtoa kwenye mchezo Bakari Nondo Mwamnyeto. Unajua sio tu Mwamnyeto peke yake, hata Israel Patrick Mwenda wana Yanga ndio wamemtoa kwenye reli yule jamaa. Yule jamaa alitoa pasi fyongo, pasi mkaa. Swala la kawaida sana kwenye mpira, unaelewa. Lakini mashabiki wa Yanga kwa sababu hawajui mpira wakaanza kumzomea mpaka sasa hivi akicheza hana confidence, yani anashindwa ni namna gani ya kujituma. Kwa hiyo hii ya kuzomea zomea wachezaji inawapelekea mpaka wachezaji wenyewe wanashindwa kuwa na maamuzi sahihi, wanajifunga, wanafanya vitu vingine vya namna hiyo. Hasa kama Mwamnyeto ndio aliotuokoa ile mechi yetu ya dabi dhidi ya Simba. Mechi ilikuwa ngumu, ilitupalia ile, lakini Mwamnyeto kaja akasawazisha zile goli mbili, mwisho wa siku mechi ikaisha tukapata alama moja nao alama moja. Kwa hiyo tusipende kuwazomea hawa wachezaji, tunawatoa kwenye reli, na tukiwazomea pia hawa wachezaji wanakuwa wanashindwa kujituma, wanashindwa kuwa na confidence, wanashindwa kujiamini. Kwa hiyo Naomba mashabiki wa Yanga wajifunze mpira kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Yanga
wajifunze mpira kwa mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba hata kama mchezaji akizingua namna gani, huwezi kukuta shabiki anamzomea mchezaji, unaelewa? Labda kiongozi wa Simba atamfuata mchezaji, atamwambia unazingua kwa siri, yani wakiwa wenyewe kwenye press zao zile, wanakaa wenyewe wanazungumza. So mchezaji tu anajirekebisha, anafanya vizuri zaidi, unaelewa? Mchezaji kama Selemani Mwalimu alianza vibaya, lakini ingekuwa ni wa kuzomea, wangemzomea yule angetoka kwenye reli, lakini watu wa Simba ni wavumilivu, wakampa muda. Sasa hivi kila mechi anayoingia anaingia sabu, akiingia tu anashinda, akiingia anashinda. Kwa hiyo tujifunze mpira kwa hao jamaa wa Simba, wanajua mpira vizuri sana na wamekomaa kwenye mpira. Ndio maana timu yao huwezi kukuta inayumba, hawajachukua ubingwa miaka 4 mfululizo, lakini still wako vile vile, timu yao imejipata, wanasajili wachezaji wazuri. Tuna kila haja ya kujifunza mpira wa Simba kiufupi.
Master Kodi, Young Africans kesho kutwa mnacheza na Singida Big Star.
Mechi ngumu Singida, kama sema Singida tutawafunga kwa sababu naona ashajivunja mpaka Ucho na amecheza alafu makusudi ili afungiwe na nini. Kwa hiyo hiyo mechi sina mashaka nayo sana, lakini kwa quality ya wachezaji wetu tungesema tucheze mpira ule vizuri na wale Singida wacheze vizuri pia. Hii mechi nilikuwa na wewe tunaenda kufungwa kwa sababu ya quality ya wachezaji. Kama tuliwashinda Dodoma, hata hawa Singida pia walikuwa wanatutoa jasho, lakini kwa sababu Singida ni ndugu zetu tawi, sina mashaka nao. Lakini kuna mechi zingine ngumu, kuna mechi ya Azam, kuna mechi ya TRA, kuna mechi kama 3-4 hivi. Hizo naona kama sio sare basi tunaenda kupoteza moja kwa moja kwa alama 3. Yeah.
Mbio za ubingwa zimekaa.
Yani hapo ndo tunaenda tu kutia vidole usoni, tunaganga ajayo kwa sababu msimu huu yani sioni kama tutachukua ubingwa zaidi ya kile kimbao ambacho tumechukua mwanzoni kabisa, kile kingao cha ujamii. Kwa hiyo kwenye mashindano haya rasmi, ligi kuu, CRDB na ile muungano, vyote Simba wanabeba.
Vyote?
Vyote Simba wanazoa. Yani muungano Simba tayari ashachukua, CRDB Simba anaenda kucheza na Coast, uhakika wa kushinda. Sisi tunacheza na Azam, wanaenda kututoa wale jamaa. Na baada ya hapo Simba anaingia finali dhidi ya Azam, wanachukua bila shaka. Sisi tukidraw tu mechi moja kwenye ligi kuu, tukidraw mechi moja pia tunakuwa tumeaga mashindano. Simba tunawapa njia nyeupe kama ilivyokuwa Arsenal kwa Man City.
Vyote?
Vyote Simba wanazoa. Yani muungano Simba tayari ashachukua, CRDB Simba anaenda kucheza na Coast, uhakika wa kushinda. Sisi tunacheza na Azam, wanaenda kututoa wale jamaa. Na baada ya hapo Simba anaingia finali dhidi ya Azam, wanachukua bila shaka. Sisi tukidraw tu mechi moja kwenye ligi kuu, tukidraw mechi moja pia tunakuwa tumeaga mashindano. Simba tunawapa njia nyeupe kama ilivyokuwa Arsenal kwa Man City.
Shukrani sana Master.
Asante sana.